Tarehe 10 Machi mwaka jana katika ukumbi wa KICC, Raila Amolo Odinga pamoja na William Samoei Ruto waliweka na wakasaini mkataba kuhusiana na mambo ya 10 point agenda katika hii broad based. Nisikizeni kwa makini, tuambianeni ukweli, kwa sababu naona wengine wana ufidhuli wa mdomo kuzungumza na kila kitu la kwanza la pili, oh, sijui baba aliniambia hivi, huyu mwingine anasema hivi, mwingine anasema hivi. Sasa nisikizeni, wakati tulipokuwa tunaandika hii mkataba, tulikuwa katika ofisi ya Sifuna. Aliyekaa katika kompyuta ni Anyang' Nyong'o, Gladys Wanga, Sifuna, Abdulswamad Sharif Nassir. Baba anatuambia pandeni juu kwa ofisi ya Sifuna mukamalize hiyo document. Sasa mimi nauliza swali moja, kwa sababu ni mambo mingi ambayo kwamba tuliyaweka. Baada ya kuwekwa ile sahihi, sisi kama ODM tukachagua kamati ya kuangalia hii 10 point agenda itaenda namna gani. Kamati yenyewe mwenyekiti wake yule ambaye kwamba alichaguliwa na Raila Amolo Odinga, Agnes Nzani, mwanamke wa hapa hapa kwetu Pwani. Wakaambiwa angalieni hii kitu vile inahitajika. Mimi nataka kuwapatia mfano mmoja katika mifano mingi. Tulisema hatupeaneni mikono ikiwa watu wetu walioumia hawatoweza kupatiwa fidia yao. Niwaulize swali, mahakama, kuna mmoja alienda kotini akasema kwa ile kamati iliyochaguliwa kuangalia mambo ya fidia haifai. Mahakama nao ikaenda ikatupilia mbali ya kwa hawawezi hii kamati kuangalia mambo haya. Haya makosa nawauliza nyinyi, ni makosa ya marehemu Raila ama makosa ya William Samoei Ruto ama ni Mkenya fulani alijifanya ni mfisadi na akaamua kufanya mambo haya? Ukitaka kupeleka lawama, peleka lawama pale ambapo kwamba palipo. Dadangu Mishi hapa ni shahidi, katika supplementary iliyowekwa na serikali kuu ni pesa ya fidia. Lao ingelikuwa hakuna vipingamizi hapa na pale, leo tungelikuwa tuko mbali na hii 10 point agenda. Kisha mimi nasikia wengine wanasema ya kwa ikifika tarehe 10 March mwaka 2026 ati hakuna extension of the 10 point agenda. Nisikizeni niwaambie kwa makini. The constitution of this country is a living document. And by virtue of being a living document, even the constitution of this country can be amended. Laws of this country can be amended. Resolutions can be amended. Kile ambacho kwamba hakiwezi kubadilika katika dunia hii ni vitabu vya Mwenyezi Mungu peke yake. Huwezi kuniambia kwa mambo mengine ati hatuwezi kubadilisha. Kama mambo yalikuwa beyond us, what do you expect us to do? Mulikuwa mwatarajia nini? Ama ni nyinyi ndio mulienda kotini ili baadaye kusema ya kwa hii 10 point agenda ilikuwa imefeli na wakati umepita? Hata si ajabu. I will not be surprised that those who are against now are those who are trying to make sure ya kwa haya mambo yasiweze kufanyika. Someone went to court. Compensation ya watu, watu waliouliwa, watu walioumia, watu wamenini. And now there's been instructions that modalities have to be already be put into place.